Toa sadaka ya kujimaliza.
Ndio.
Toa mpaka nauli.
Ndio.
Toa mpaka senti ya mwisho.
Hela zote.
Ulitoa zote.
Ndio.
Kuna kitu uliniambia ulitoa mpaka hela ambazo ni za nani?
Vichele zote, hata senti sikubaki nayo.
Ukatoa vyote.
Yote, noti, chenji, kila kitu na mkoba.
Noti zote. Kila kitu. Na mkoba ukatoa.
Ndio.
Ay, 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 ay. Ruka juu sema fire. Ruka juu sema fire. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Mara yake ulikuwa una hela nyingi sana.
Amen.
Ukatoa mpaka mkoba.
Amen.
Nilijimaliza, niliamua kujimaliza zote, nikajiachia.
Zote ukajiachia.
Zote nikakopesha kwa Mungu.
Paka za biashara.
Amen.
Zote na akiba ya watoto zote.
Amen.
Na akiba ya watoto ukatoa.
Zote.
Baada ya kutoa
Amina.
Baada ya kutoa nilitoka hapa nikafika nyumbani, sina hata kichele, sina hata akiba ya hela hata 100.
umetoa sadaka ya kujimaliza.
Amen.
Nikafika nyumbani watoto wakanilaki kama kawaida. Watoto wanajua nikitoka sokoni na kujaga na vitu kama zawadi za kuwaletea.
Ndio.
Wakanilaki, wanajua nimewaletea. Wakasema mama umetuletea nini? Nikasema wanangu sijaleta kitu ila nimetoka kwa Nabii Mahela.
Amen.
Mama umeleta nini? Mimi leo sijaleta chochote ila nimetoka kwa Nabii Mahela. Haya, kaeni. Nikasema watoto leo mmeshindia nini? Tumekula chakula cha jioni, unga upo ndio, mboga zipo ndio, mafuta hamna. Nikasema labda kwenye mkoba huu, mkoba wangu huu wa mama, inawezekana kuna kichele kilidondoka, niende niangalie.
Nilikisahau.
Nikawapa watoto wakanunua mawese ili wapike chakula cha usiku.
Ndio.
Nikaenda kuchungulia, nikaangalia mkoba hamna hata kichele.
Hata kichele hamna.
Hapo niko chumbani sasa.
Vyote umetoa kwa Nabii Eliya Mahela.
Ndio.
Amen.
Nikatoka chumbani, nimefika sebuleni, mlango wa kutoka nje. Nikasimama mlangoni. Nikasema sasa leo nitafanyaje? Wanangu leo watakula chakula ambacho kina mafuta. Nimefikiria, muda huo huo nikaona mtu anatokezea. Kwangu kuna sinki ya maji. Mtu akaja akatoa shilingi 300 ya maji, nikasema asante Yesu. Nikawapa hela wakaenda kununua mafuta.
Amen.
Nikaingia jikoni nikapika mboga nikaivisha. Nikapika sufuria la ugali, niko nasonga ugali, nataka kukata ugali, yani wa baba na wa mama vile tunavyogawanyisha.
Amen. Amen.
Nikasikia mkono unawasha.
Amen.
Ulipokuwa unataka kukata ugali wa baba na wa mama, ukasikia mkono unawasha, pesa zinakuja hizo.
Nitenganishe. Ndio.
Sijaona mtu anaelewa hapa tena.
Amen.
Ay, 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 ay. Ruka juu, sema lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Lazima kieleweke.
Lazima.
Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Baada hapo sasa ndo nikakumbuka neno la nabii alipokuwa anatabiri, akasema hivi, naona watu wanawashwa mikono.
Amen.
Nikasikia moyoni furaha, nikasema hizi ni noti.
Noti zinakuja.
Hizi ni noti.
Amen. Amen.
Nikasema hiyo ni Jumapili jioni, nikasema hizi ni noti.
Noti zinakuja.
Sasa kimbembe ikawa Jumatatu sasa. Nilichoka kama yule mama aliyesema alitoka wapi Sunuka.
Amen.
Mpaka hapa kwa miguu.
Miguu ilichoka vile vile kama ile safari yake. Sababu zilikuwa sio safari. Natoka kuangua nafika na nakuta wateja wamenisubiria nauza.
Yaani ukiisha mzigo, ukienda kuchukua, ukirudi unakuta wateja wamekusubiria.
Amen.
Nauza namaliza.
Sijaona mtu anayeelewa neema jioni ya leo. Ay, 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 ay. Pokea kibali, pokea kibali. Pokea neema, pokea neema. Ruka juu, sema nadaka baraka zangu.
Nafika kuna daa tunataka na sisi tukatuletee.
Mzigo umeshaisha. Mzigo ulikuwa haukai.
Naenda kuangua.
Yaani ukibeba ukileta umeisha.
Amina.
Hata pale pale nikiingia kupatanisha mzigo, wale ambao wanataka kuniuzia walikuwa hawana hata mistari mistari ya kukwamisha kwamisha, wananiuzia tu hata bila kuwapa hela, naenda nauza namaliza narudisha hela yangu.
Unaaminika tu.
Amen.
Ndio.
Sadaka ya kujimaliza ulioacha hapa ilikuwa inanena tu.
Amina.
Ilikuwa inavuta tu bidhaa.
Ndio.
Ilikuwa inavuta tu wateja.
Amen.
Na kutabiria utakuwa
Ndio.
Amina.
namba 1. Utakuwa namba 1.
Napokea.
Ulikuwa na sadaka ya kujimaliza.
Amen.
Ndio. Baadaye wanaleta wengine ambao sikuwatarajia, wanaleta mzigo, wanakuta niko pale napokea mzigo, wananihesabia bila kinyongo, naenda nauza. Narudi tena kwenye mti. Mwenye mti alikuwa amebakia na matunda madogo madogo ya wastani, lakini kwangu mimi alikuwa ananifaa. Akasema iwe mwisho. Usubirie mpaka tutakapokuita sisi wenyewe.
Inatosha.
Nenda.
Wale wateja waliokuwa wamenisubiri nikamwambia jamani, maana walikuwa wanapiga simu. Angua hata gari zima. Nikarudi nikakuta wamenisubiri, nikamwambia jamani matunda yameisha.
Angua gari. Sasa ni wote soko zima mlikuwa mnafanya biashara hivi?
Ndio. Sikufuatilia, lakini mimi najua kwa kile nilichokitoa ndio nilichokishuhudia.
Wewe uliokuwa umekaa nao walikuwa wanafanya kama wewe?
Hamna.
Ni wewe peke yako ndio ulikuwa unafanya hivi. Na kutabiria upako wa hii madhabahu.
Amen. Amina.
Wana wa Nabii Eliya Mahela.
Amen.
Amen.
Na kutabiria ukiingia sokoni nusu saa itaisha, utakuwa umemaliza.
Napokea.
Utawaacha watoto wa dawa wakiwa wanashangaa shangaa.
Amina.
Na wakikwambia twende utupeleke kwa mganga wako, usiwaambie siendagi kwa mganga.
Amen. Amen.
Watakataa kuja kwa Yesu.
Amen.
Waambie haina shida, twende nikupeleke kwa mganga wako.
Amen.
Na watakapofika hapa utawaambia mganga wangu ni Yesu. Na kutabiria utamiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ayayaya, pokea, pokea, pokea. Ruka juu, sema napokea. Ruka juu, sema napokea. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Amina. Amen.
Mpaka mti ukaisha,
Matunda yalibaki lakini alinizuia. Akasema mama afikisha hapo hapo.
akashiba hela.
Aya, akasema hapo hapo usirudi mpaka nitakuta mimi mwenyewe.
Wateja wanakuambia nenda kaangue gari.
Nikafika nawaambia jamani matunda yamekwisha, labda mtafute njia nyingine.
Neno la Mungu inasema tupa chakula chako juu ya maji na utakiona si siku nyingi. Mama alitupa chakula chake. Pesa ambayo angetumia kununua chakula alitupa juu ya maji. Unaelewa juu ya maji maana yake ni nini? Alitupa pesa zake, chakula chake juu ya baraka. Neno la Mungu inasema siku si nyingi, lakini haikuwa siku, si ndio?
Amen.
Ilikuwa tu ni masaa machache.
Ndio.
Baada ya kutoka hapa akakutana na muujiza wake.
Ndio.
Ulipofunga mahesabu sasa mama.
Hapo sasa, hapo niliwekeza kwa Mungu, nilisema nilikuwa na deni la 193,000.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo deni ndio ilikuwa inanipa mawazo nitai mimi.
Ulikuwa unadaiwa 193,000.
Yaani kwa huo muda nikuta ile hela nimekusanya na deni nikamaliza, bado nikabaki na mtaji.
Na ukabakia na mtaji.
Amen.
Na kutabiria pokea neema kwa jina la Yesu.
Amina.
Mikono yako itamiliki, mikono yako itamiliki.
Amen. Amen.
Kimbia hapa, nipe mkono wako. Nasema utashika pesa.
Kwa jina la Yesu.
Nasema utashika pesa.
Amen.
Nasema utamiliki baraka.
Amen.
Pokea, pokea, pokea.
Amen.
Pokea, pokea, pokea.
Amen.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kibali kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mipenyo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Baraka za Bwana ziwe juu yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea, pokea.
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 Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea kibali.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Ay, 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 pokea, pokea.
Amen.
Pokea, pokea.
Amen.
Pokea, pokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mikono yako itamiliki kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya utukufu wa Yesu utamiliki.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nakwambia utamiliki, utamiliki.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nakutabiria utamiliki, utamiliki.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea, ninapokea, ninapokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea, ninapokea, ninapokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Napokea kwa jina la Yesu.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Mambo yakawa super.
Ndio.
Amen.
Wakati unatoa roho ilikuwa inauma noti, kipochi.
Amina.
Hadi watu waliguna.
Sasa mama, zile sadaka ulizotoa zingeweza kulipa deni lako na kubakiza mtaji.
Amen.
Mimi mwenyewe nilijimaliza baada ya kuona naona hilo deni ni kubwa, ndio nikaamua
Uliona deni ni kubwa ukamwambia Yesu sasa na sadaka.
Amina.
Ninaposema toa sadaka ya kujimaliza huwezi kujua. Unaweza ukafika nyumbani mtu mmepotezana hata miaka 10. Akakwambia nimetoka Marekani nimekukumbuka rafiki yangu.
Amen. Amen.
Usinyoshe nyoshe. Mama, silikuwa inauma.